Daily Nation haraka upesi, KCPE scandal. Wanasema kwamba kuna kashfa ya KCPE. Na hii scandal ni scandal gani? Inasema kwamba kuna crisis, kuna hali ya taharuki kwamba wazazi ambao wako na watoto wa standard 7 wameamua watawaregister kama candidate wa class 8 wafanye mwaka huu kwa sababu wanahofia watoto wao na mambo ya CBC. Inasemekana kwamba wazazi wametransfer watoto, mtoto wa class 7 anaenda kwa shule nyingine anaandikishwa kama class 8 ili afanye mtihani, eti wazazi wamepanic juu ya CBC. Hili linachunguzwa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Ameambia shule headmaster, mzazi, wale watapatikana na hatia watakuwa funzo kwa wengine. So mzazi, kama mtoto wako ako class 7, wacha tu asome, ataenda class 8. Kuna hata wale wako grade 6, wako grade 7. So inasemekana kuna hali ya taharuki. Yaani unajua kuna wale wa grade 7, kuna wale wazazi sasa wameamua badala mtoto aingie grade 7 CBC, anamtransfer, anaenda anamregister mahali afanye KCPE, yeye hataki kusumbuliwa na grade 8, grade 9. So wameamua badala watoto waende grade 8 na 9, hapa katikati tu ndio ujanja inatokea. Tutaweza kuangazia haya masuala pengine tukipata fursa hapo kesho, tupate wale wataalamu wetu wa elimu watuambie hili litaathiri vipi kisomo cha hawa watoto. KDF boots hit the ground in battle against bandit menace. Inasemekana kwamba tayari kikosi KDF na maafisa wengine wa usalama wameamua, amri ikishatolewa sisi tuko ground, wacha kieleweke. Ukurasa wa 5, naye Rais William Ruto asema kanisa litakuwa muhimu sana katika masuala yote ya kitaifa. Anasema mahali kuna mambo ya kitaifa yana discuss, wanazungumza, lazima kuwe na mzee wa kanisa hapo, padri, pastor, askofu, kasisi, mama assembly.
I love that. I love that. I love that. I love that.
Ukurasa wa 5, soma zaidi.
Asante. Napenda hilo sana. Rais, napenda hilo. Hapo kwa Mama Assembly pia. The Standard. Murathe Kioni ejection sealed. Sikia, tukaona hizo taarifa. By upholding last week's Jubilee National Executive Committee meeting, the Registrar of Political Parties effectively sealed the fate of former Ndaragwa MP Jeremiah Kioni and ex-Gatanga MP David Murathe, who were suspended as Secretary General and Vice Chairman respectively. Katika ukurasa wa 10. Sasa ndio hivyo kabisa imekuwa. Katika ukurasa wa 10 taarifa hizo utazisoma kikamilifu. Ukurasa wa 5 ni aloyasema Atea. Kwa hivyo nitasema tu kimoja alichokisema kuhusiana na maombi ya kitaifa. President Ruto's prayer for Kenya. Aya, tunaendeleza maombi, lakini Rais Ruto akasemaje? He won't be distracted by rallies. Amesema kwamba mikutano ya kisiasa wala haitomfanya apoteze mwelekeo wake katika kuliongoza taifa hili na kuwajibikia yale ya msingi katika taifa letu. Anasema hizo political rallies halimbabaishi, halimkoseshi usingizi. Taarifa za kuhuzunisha sana kama mimi haswa kama mama polisi ni taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 7. Kijiji hiki cha Toror kule Keiyo South kinahuzunika. Baba mzazi anahuzunika sana. Mzee Toroitich ana umri wa miaka 82. Mtoto wake ni mmoja kati ya maafisa wa polisi ambao walipoteza maisha yao kule Kakong, Turkana County. Baba analia, anasema huyu mtoto alikuwa ndio amepata kazi, amefanya kazi kwa miezi 8 pekee. GSU officer ambaye alipoteza maisha yake. Anasema alikuwa ndio amepata kazi tu, ndiye alikuwa amefanya kazi kwa muda wa miezi 8 peke yake. Marehemu Emmanuel Kipngetich ana umri wa miaka 27, mdogo sana. Alikuwa kwa Recce Squad. Alipoteza maisha yake pamoja na wenzake walipovamiwa kule Kakong, Turkana County. Taarifa hizi zinahuzunisha sana. Ako na diploma kutoka Moi University. Alikuwa akihangaika tu kusaidia familia yake, akajiunga na GSU wakati alichukuliwa, na baada ya miezi 8 amepoteza maisha. Kijiji kizima kinamuomboleza. Pole sana kwa wote ambao walipoteza maisha yao. Pole sana kwa maafisa wa polisi ambao walipoteza maisha yao katika tukio hilo. Poleni sana kwa familia. Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu.